Wanangu, leo nataka nione bana, kwa sababu juzi Konde Gang waliposti waraka wa kumsimamisha Chinga kujishughulisha na kazi yoyote ya kimziki. Na jana Chinga kaposti kwamba leo, yani kwamba tomorrow naachia my new video, akimaanisha leo. Na mimi nachokijua Konde Gang wana access ya akaunti zote za IBRAAH. Umeshanielewa? Sasa nataka nione Chinga hiyo ngoma yake anataka kuipostia kwenye akaunti gani? Kama ataendelea kuposti kwenye zile zile akaunti zake, nitajua bado zile akaunti anazimiliki mwenyewe. Na kama anazimiliki mwenyewe, mkataba unasemaje? Kwa sababu mimi ninachokijua asilimia 90 ya wasanii ambao wanasainiwa kwenye hizi lebo, wanapokuwa wanataka kutoka, zile akaunti zote zinakuwa chini ya management ya hiyo lebo. Umeshanielewa bana? Kwa hiyo msanii anakuwa hawezi kufanya kitu chochote mpaka atavoweza kucancel huo mkataba. Umeshanielewa? Lakini Chinga nimeona anaendelea, wamwambia asijishughulishe na swala lote la kimziki, lakini nimeona anaendelea kujishughulisha na masuala ya kimziki. Amesema leo anaachia maeneo video. Naona kabisa udogo nyuma yake kuna watu. Na inawezekana ikawa na muiplace kwamba bana fanya, achia ili wakikudisa watapoanza kudisturb labda nini na nini, wakushikilia na nini vitu kama hivyo, labda kupeka polisi, ndio atakuwa na nguvu ya kwenda kuterminate mkataba nini na vitu kama hivyo. Umeshanielewa bana? Lakini ndugu yangu unapotea. Unapotea. Na kama itakuwa kweli umeweza kuachia video leo, hata Konde Gang wenyewe nitaona nonsense, hamna kitu.
Bana, haya yote yanatokana na moja kati ya posti ya kwake IBRAAH. Posti hii aliweza kuposti masaa 15 iliyopita, kinamaanisha kwamba aliposti tarehe 12 ya mwezi wa 5 2025, nikiwa na maana kwamba ilikuwa ni siku ya Jumatatu ya tarehe 12. Baada ya hapo aliweza kuandika kwamba new video tomorrow, na akaweka na emoji pamoja na baadhi ya chupa chupa na moto juu. Hii ikiwa na maana kwamba hata mpiga picha ambaye amempiga ni mpiga picha yule yule ambaye ni mpiga picha wa kwake Harmonize. Sasa katika comment watu wakawa wanajaribu kuangalia kwamba ni kipi ambacho kitaenda kufanyika. Wengi wanaona kama vile IBRAAH ameukamata mtandao, yani anauiumbisha kadri anavyoweza, anaenda huku anaenda hivi, anafanya kile ambacho anakiweza. Kuanzia hiyo B moja iweze basi kutangazwa kama anatakiwa ilipe, basi ndio imekuwa kama mzozo. Wengi wameweza basi kuliona kama janga hili ni janga la kitaifa, na hapa inavyoonekana basi wanazidi kuidororosha hii tasnia kiujumla. Yote kwa pamoja, haya yote IBRAAH akiweza kutimiza kutoa bilioni 1, basi ndipo atakapoweza basi kuwa ni mmoja kati ya mtu ambaye anaweza kumiliki akaunti zake zote, mpaka kwa hivi sasa ni kamzozo. Mimi sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Hii ni Harmonize News. Bye bye for now.